Tena atatukuzwa, asema Bwana. Haya sasa tupande milimani, tukalete miti tuje tujenge Bwana nyumba, naye atafurahia, na tena atatukuzwa, asema Bwana. Je, huu ndio wakati kukaa katika nyumba zenye mapambo? Bali nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika. Je, huu ndio wakati wenu kukaa katika nyumba zenye mapambo? Bali nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika. Je, huu ndio wakati wenu kukaa katika nyumba zenye mapambo? Bali nyumba yangu inakaa hali ya kuharibika.
Kwaya wetu. Amen, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Kwaya yetu ya PEFA Kimana imetoa volume 1, volume 2, volume 3. Kwa hivyo unaweza kama unabarikiwa na huo uimbaji, unaweza ukaendelea kubarikiwa kwa gari lako, kwa nyumba yako, maana tuko na volumes 3 kwa sasa na tunasonga mbele kwa jina la Yesu. So tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameweza kumtolea Mungu. Mungu wa amani awabariki sana. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati huu tunataka kwenda kwa neno la Mungu aliye hai. Tulikuwa tumebarikisha matoleo yetu. Tunataka kwenda kwa neno la Mungu. Naomba nisogezewe hii nyuma kidogo. Nafikiri hapa hivi ni better. Niliokoka nikiwa shuleni 1989, na huyu mhubiri, kwa wale ambao walisomea Olkejuado High School, wale waliosomea Ololaisa High School, Oloitoktok na Kimana Secondary, alituhubiria sana kwa hayo mashule nyakati hizo, sana sana, na wengi wetu tukawa mazao ya kazi na huduma ambayo walifanya tukiwa vijana wadogo, wanafunzi wa shule, walitudhamini. Na in fact huyu mtumishi nampenda, maana he touched my life to become a servant of God. Nilitamani, niliona vile wanajitoa enzi hizo, hata hatukuwa tunajua kubariki mhubiri, hatujui kumpa mhubiri bahasha ya fuel, lakini wanakuja tu, wanakuja, hata wao ndio wanatubariki. Wanatubariki na neno, wanatubariki pia kimaisha. Na kwa hakika ninashukuru Mungu, maana kudumisha uhusiano kwa hiyo miaka yote si jambo rahisi. Na nikawa naambia Mungu, siku ile Mungu utanibariki, huyu mtumishi atakuja kuhubiri kwa huduma ambayo utanipatia. Na ninashukuru Mungu kwa sababu sio mgeni kwetu. Nafikiri hata bwana wetu gavana unamkumbuka wakati ulipokuwa na sisi hapa tena kwa ajili ya shughuli ya ile shule ambayo unaona imesimama pale, tulikuwa na yeye na akatubariki, na siku ya leo tumebarikiwa na Mungu pia kuwa pamoja na yeye. Na sasa yeye Mungu amemuinua katika mambo haya ya Mungu mpaka amekuwa dokta. Si dokta ile ya honorary, ni ile ya kuwa darasani kusomea. Katikati ya yale mambo mengi amesomea, maana by profession is a surveyor, lakini pia aliingia kwa haya mambo ya Mungu, kitu ambayo iko na nyama. Kwa hivyo tumebarikiwa na Mungu, na ninataka wakati huu tusimame tumwabudu Mungu tunapojiandaa kukaribisha neno la Mungu katika siku hii ya leo, maana tumekuja hapa kula kutoka kwa huyu Mungu wetu ambaye ametuumba ili tukaweze kuimarika katika ule mtu wa ndani, mioyo yetu ikapate chakula. Mungu aweze kutufariji, Mungu aweze kututia nguvu. Mashambulizi yote ya shetani kinyume nasi yaweze kushindwa, na Bwana akazungumze na maisha yetu kwa siku hii ya leo ambaye Bwana ametuleta mahali hapa. Thank you Jesus.
Tunakuabudu Bwana, mioyo yetu Bwana haitoshi kukusifu Bwana.
Oh,
Sifa za mioyo yetu Bwana zipokee,
Jesus.
zipokee Bwana. Oh, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu
Ni wewe unayetenda mambo ya kushangaza zaidi ya mawazo na hata yale tuwezayo kukuomba. Hakuna jambo ambalo ni ligumu la kukushinda wewe Mungu Baba. Asante Bwana kwa uwepo wako katikati yetu siku ya leo. Asante maana ya neema ambayo iko katikati yetu Mfalme. Bwana, tunakupa utukufu na sifa, maana unastahili sasa hata na milele. Jehova, wewe ndiwe Mungu na zaidi yako Mfalme hakuna mwingine. Baba, tazama wakati huu umetuletea mtumishi wako Mfalme siku ya leo, katikati ya mambo mengi na huduma nyingi alizo nazo katika nchi hii na nje ya nchi hii, lakini leo ikakupendeza awe na sisi hapa Kimana. Tunakupa utukufu na sifa Bwana Yesu na kukuinua, maana uko na neno kwa ajili ya kila mmoja. Baba, unaona yale ambayo watu wako wanayapitia. Naomba ukaponye mioyo ya watu wako. Naomba ukaguse watu wako. Naomba ukatuinue katika uwepo wako. Mambo ya ulimwengu huu yanachosha, yanakatisha tamaa, lakini tumekuja mbele zako ukazungumze nasi, hata ukatuimarishe katika safari hii. Baba, twajiweka wazi mbele zako ili ukaweze kunena nasi kadri ya mapenzi yako Mfalme. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na sote tunasema amen, amen. Wapendwa, pamoja nami ni furaha yangu na heshima yangu kuu kumleta baba yangu wa kiroho kwenu, mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa baraka kwetu kwa miaka mingi, Dr. Alfred Baraza. Tumkaribishe kwa makofi mazuri mahali hapa. Okay, I can interpret for him.
Tukae.
We may be seated.
Bwana asifiwe. Well, I greet you all in the name of Jesus.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo.
I am not new to preaching from outside.
Mimi si mgeni kuhubiri nje.
I've spent all my time
Nimetumia miaka yangu mingi
to preach to people from outside.
kuhubiria watu nje.
I've been rained on.
Nimenyeshewa kwa mvua,
They have thrown stones at me.
nimerushiwa mawe.
I'm not new to preaching from outside.
Mimi sio mgeni kuhubiri nje.
Maybe the only difference
Labda tofauti ya pekee
is that I'm growing older.
ni kwamba miaka imeendelea kusonga.
So I can't run the way I used to run around in the pulpit.
Kwa hivyo sitaweza kukimbia kimbia hapa na pale nikiwa nahubiri.
Maybe I'll stand in one place.
Labda nitahubiri nikiwa mahali moja.
But the good news is,
Lakini habari njema ni kwamba
I'm wiser than I was before.
leo niko na hekima kuliko nilivyokuwa zamani.
I've seen the world more.
Nimeona ulimwengu zaidi.
I have a story to tell.
Niko na hadithi ya kuhadithia.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I was to come here with my two drivers.
Nilikuwa nije hapa na madereva wangu wawili.
One is my daughter.
Mmoja ni binti yangu
Another one is my son.
na mwingine ni mwanangu.
One was to drive to Emali.
Mmoja alikuwa niendeshe mpaka Emali
Another one was to come to Kimana.
na mwingine alikuwa afike hapa Kimana.
They didn't make it here.
Lakini hawakuweza kufika hapa.
But they pushed me half of the journey.
Lakini walinisukuma nusu ya safari hadi Emali.
The two of them, together with their mother and my family, send greetings to you.
Jamii yangu na mke wangu wametuma salamu zao.
Do you receive them?
Je, mnazipokea salamu zao?
I'm so proud walking with my children,
Huwa ninaringia sana kutembea na watoto wangu
so that you know I'm not young.
ili ujue kwamba mimi si kijana tena.
Where I was born,
Mahali nilipozaliwa
there was no calendar.
hakukuwa na kalenda.
They never knew how old you are.
Hawakuwa wanajua una miaka ngapi.
They only judged you by how many children you have.
Walikuwa wanakuhukumu miaka yako kulingana na watoto ulio nao.
The more children you have, the older you are.
Vile uko na watoto wengi walichukua kwamba wewe ni mzee sana.
So the bishop knows
Kwa hivyo askofu anafahamu
I don't have one or two.
mimi sina watoto, siko na mtoto mmoja ama wawili.
I have many.
Niko na watoto wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
The people of family planning,
Watu wa kupanga uzazi walikuja wamechelewa.
they came late. When I had already finished.
Wakati nimemaliza kazi.
If they came earlier, it would be different.
Kama wangekuja mapema ningekuwa tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
I am not new to speak in a meeting where the governor is presiding.
Siko mgeni kuhubiri katika mkutano ambapo gavana yuko katikati ya huo mkutano.
Even in the wedding of Bishop, the governor was there.
Hata kwa harusi yangu gavana wetu alikuweko siku hiyo ya harusi yangu.
And I was also there.
Na pia mtumishi Baraza alikuweko hapo.
Although me, I was there earlier.
Ingawaje alikuwa hapo mbeleni.
I was there earlier when he got the girl.
Alikuwa hapa nilipopata msichana.
Then he asked me, tuendelee, tusiendelee?
Kauliza tuendelee tusiendelee.
Nikasema simama, angalia upande ile.
Akaambia mke wangu simama, mchumba wangu wakati huo simama, angalia pande hii.
Angalia tena huku.
Angalia huku.
Nikasema endelea.
Akaniambia songa mbele.
In Jesus' name. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo.
And they are here today.
Na leo tuko hapa.
I am proud of them.
Ninajivunia vijana hawa, wapendo hawa.
Bishop used to have a program on the television, on the radio.
Nilikuwa zamani nahubiri kwa redio miaka ya 90 mwishoni.
And it used to come around 10:30.
Na ilikuwa inakuja katika masaa ya saa 4:30.
My wife used to wake up every time.
Mke wangu angeniamsha.
Mke wangu ndio.
Mke wa dokta.
Okay. And he said, I want to listen to my son.
Na anasema nataka kusikiliza kijana wangu.
She's so proud of this man.
Anajivunia sana askofu wenu.
And we are all proud of you.
Na sisi wote twajivunia wewe.
We don't want to talk about you when you are not there.
Hatutaki kukuongelea saa ile hauko hapo.
We want to tell you we are proud of you.
Tunataka kukuambia ukiwa unasikia tunajivunia wewe.
Even today, I'll be blessed with your preaching
Hata leo nitabarikiwa na mahubiri yako, maana umekuwa ukifanya kwa Kiswahili ninapokutafsiria kwa jina la Yesu.
because you'll be doing it in Swahili as you interpret me. In Jesus' name. So I welcome all of you.
Hivyo nawakaribisha nyote,
Feel at home.
jisikieni nyumbani, sikieni mkiwa kwa miguu ya Yesu.
Feel at the feet of the Lord. My prayer is that when you leave, you will not be the same.
Maombi yangu ni kwamba uondokapo hapa hautakuwa jinsi ulivyoingia.
When I got my latest shahada,
Nilipopata shahada yangu ya majuzi,
they took me to some corner just there.
walinipeleka kwenye kona fulani
And they told me, you are now live on television
na wakaniambia sasa uko live kwenye runinga.
all over Ethiopia.
Ethiopia mzima ndio graduation ilikuwa.
People are hearing you right now.
Nikaambiwa watu saa hii wanakusikia.
Tell us, how did you reach this far you have come?
Niambie ulifika umbali huu kwa njia gani?
I realized this is a temptation.
Nikagundua wananiweka kwa majaribu.
They wanted me to say to the whole world
Wanataka niambie ulimwengu wote kwamba nilifanya kazi kwa bidii,
that I worked harder, that I'm better than those who don't have.
kwamba mimi ni bora kuliko wale hawana mashahada.
I said, you will never get me.
Nikawaambia mtanikamata hapo.
I have an answer for you.
Niko na jibu kwa ajili yenu.
Very short answer.
Jibu fupi mno.
I am not worthy.
Mimi sistahili, lakini umbali huu imemgharimu Mungu, sio mimi.
But this far, it has taken the Lord, not me. There are people out there who are better.
Kuna watu kule nje bora kuniliko.
There are askaris out there, watchmen.
Kuna mawatchman kule nje.
There are house girls out there.
Kuna wasichana wanafanya kazi ya nyumba kule.
If they got a chance that the one you got,
Kama wangalipata fursa ile wewe umepata,
if they got somebody to pay their school fees,
kama wangalipata mtu wa walipia karo ya shule, leo wangekuwa madaktari.
they will be doctors now. I am not by power, not by might, but by his grace.
Mahali niko kwa sababu sio kwa nguvu, sio kwa uweza, bali ni kwa neema ya Mungu.
It is the Lord.
Ni kwa Bwana, ni kwa Bwana, ni kwa Bwana.
It is the Lord. It is the Lord. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now let me tell you,
Hebu niwaambie
just as the ladies do,
vile mabinti huwa wanafanya
when you want to go somewhere,
wakati unataka kwenda mahali
and I tell my daughter we were going with you,
na naambia binti yangu kwamba tutaenda na wewe,
she will ask me where.
atauliza wapi?
Because her dressing depends on where she's going.
Maana jinsi ya mvalio wake inategemea anaenda wapi.
If we are going to the market, she will put on leso Hallelujah. Kitambaa, then we go.
Kama anaenda sokoni atavaa leso na akae kisoko.
If we're going to church, she knows how to do it.
Kama ni kanisani anajua jinsi ya kuvalia.
If we're going to picnic, she knows how to do it.
Kama ni pikniki tunaenda anajua jinsi ya kuvalia.
Just as it is with them,
Kama ilivyo na wao.
I asked myself,
Nikajiuliza mwenyewe,
what is the composition of the people I'm going to speak to?
leo watu naenda kunena na wao ni watu sampuli gani?
So that I don't speak children things where they're grown-ups.
Ili nisiongee mambo ya kitoto mahali pana watu wazima.
So that I don't speak, yesterday I taught a class for 5 minutes here.
Jana nimefundisha darasa hapa kwa shule hii ya PEFA kwa dakika 5.
So that I don't think grown-up things in the presence of kids.
Ili nisiongee mambo ya watu wazima katikati ya watoto.
Then I was told,
Kisha nikaambiwa
you will have grown-up people,
utakuwa na watu wazima
and even the governor and the ministers of Kajiado will be there.
na hata gavana na mawaziri wa Kajiado watakuwa pale.
Then I said, give me the word for the occasion.
Kisha nikaambia Mungu, nipe neno la wakati.
And then God gave me the word.
Mungu akanipa neno.
And today, my subject of my message
Na leo kichwa cha ujumbe wangu
is entitled,
imeandikwa
The Quest for Success.
kiu ya mafanikio.
The Quest for Success.
Kiu ya mafanikio.
Now, the word Q is not used, the letter Q is not used so much.
Hilo neno kiu alitumikagi sana,
But today we're going to use it.
lakini leo tutalitumia.
It is pronounced as the quest
Inatamkwa kama hivyo,
for success.
ya mafanikio.
Or we can say the road to success.
Ama kwa njia rahisi tunaweza tukasema barabara ya mafanikio.
Many things all over the world,
Mambo mengi ulimwenguni kote,
or many desires all over the world,
ama matamanio mengi ulimwenguni kote,
bring the people of the world together.
huleta watu wa ulimwengu pamoja.
One of them is security.
Jambo mojawapo ni usalama,
Another one is good health,
kingine ni afya nzuri
and many others.
na mambo mengineo.
You see them meet in world meetings
Unaona kongamano za kiulimwengu
discussing pollution,
wakiongea uchafuzi wa mazingira,
discussing modern security,
wakizungumza kuhusu usalama kwa sasa,
safety and welfare for roads and other things.
wakizungumza kuhusu usalama barabarani na mambo kama hayo.
But one word
Lakini neno moja
stands above all.
husimama juu ya maneno mengine.
All the world is united on one word:
Ulimwengu wote umeshikamana pamoja kwa neno moja, mafanikio.
success. Everybody in the world
Kila mtu ulimwenguni
wants to succeed.
anataka kufanikiwa.
The young want to succeed.
Wa vijana wanataka kufanikiwa.
The old want to succeed.
Wazee wanataka kufanikiwa.
This year we have elections.
Mwaka huu tuna uchaguzi.
Nobody is standing to fail.
Hakuna mtu anang'ang'ania kiti ili aanguke.
Everybody is standing to pass.
Kila mtu anasimama akijua kwamba atapita.
People want success.
Watu wanatafuta mafanikio.
Those in school want to be the head, not the tail.
Wale wako mashuleni wanataka kuwa kichwa wala sio mkia.
Those who start business want to succeed.
Wale wanaanza biashara wanatafuta kufanikiwa.
People want to shine.
Watu wanataka kung'aa.
People want to change the status quo.
Watu wanataka kubadilisha hali ya maisha.
People are tired.
Watu wamechoka.
People want better life.
Watu wanataka maisha bora.
People have suffered enough.
Watu wameteseka vya kutosha.
People have worked for others.
Watu wamefanyia wengine kazi na sasa wanataka pia wengine wawatumikie.
Now they want others to work for them. People want to drive a good car.
Watu wanataka kuwa na magari mazuri.
People want to comfort in their lives.
Watu wanataka maisha mazuri maishani mwao.
People are pursuing success.
Watu wanafuatilia mafanikio.
People want to be better than yesterday.
Watu wanataka kuwa bora leo kuliko jana.
People want a change.
Watu wanataka mabadiliko.
The young are growing tall, not down.
Wale wa vijana wanakuwa warefu, si chini, hawakui kwenda chini.
No child grows downward.
Hakuna mtoto huwa anakuwa akienda chini, huwa wanakuwa kwa kwenda juu.
They are growing tall. And some black people,
Na watu wengine weusi
tired with their skin,
wamechoka na ngozi zao, wanaenda kwenye
they go to saloon. They bleach their face.
wanaenda kujibadilisha ngozi zao,
I am tired with this color I see in the mirror.
na wanaanza kujibadilisha rangi yao ya kawaida.
I want to be white.
Wanataka kuwa weupe.
Everyone everywhere
Kila mtu kila mahali
wants the better of the life.
anataka maisha yaliyo bora.
Hallelujah.
Haleluya!
We are all met on one quest for success.
Sisi sote tunashikamanishwa na jambo hili moja, mafanikio.
From the young to the old.
Na wazee kwa vijana.
No one starts any business to fail.
Hakuna mtu huanza biashara ili kwamba aanguke.
No one goes to school to fail.
Hakuna mtu huenda shule ili aanguke.
No one marries a wife to divorce.
Hakuna mtu huoa mke ili waachane.
But what is the reality?
Lakini ukweli wa maisha ukoje?
Not all marriages stand.
Sio ndoa zote zinasimama.
There are divorces.
Kuna kuachana.
Not every business stands.
Sio kila biashara inasimama.
People fail.
Watu huanguka.
Not everyone who goes to school passes.
Sio kila mtu aendaye shuleni hupita, wanaanguka.
They fail. Then when these things happen,
Mambo haya yanapofanyika,
a question comes in us.
swali huja kwetu.
The question is this.
Swali ni hili:
So then,
ni je,
what can I do
nitafanya nini?
or what should I do to succeed?
Nitafanya nini ili nifanikiwe?
Let me tell you today, when there is a problem,
Hebu nikwambie leo, wakati kuna shida,
look for solution.
tafuta suluhisho.
Don't circumvent.
Usijipeane kwa ile shida.
Don't run away from it.
Usikimbie ile shida.
Don't hide from it.
Usijifiche kwa ile shida.
Look for solution.
Tafuta suluhisho.
When there is a problem in marriage,
Wakati kuna shida kwa ndoa, usitafute mwanamke mwingine,
don't look for somebody else. Sort it out.
tatua hiyo shida.
Because there's no angel.
Maana hakuna malaika.
I'm told, I was reading a book of, they call Book of Digest.
Ninaambiwa, nilikuwa nasoma kitabu cha Digest.
And then I read of a man who was being chased by police.
Kisha nikasoma kuhusu mtu aliyekuwa akikimbizwa na maaskari.
He looked at the police.
Akawaangalia maaskari,
He saw them stout, strong, well built.
akaona wamejaajaa, ni wanene.
He said, they can't find me.
Akasema hawa hawatanikamata.
He took off.
Akachomoka,
He ran and jumped the first wall.
akakimbia, akaruka ukuta wa kwanza.
He ran again and saw the tallest wall in the city.
Akakimbia akaona ule ukuta mrefu zaidi katika mji.
And he said, these guys
Na akasema hawa majamaa hawawezi wakanipata.
can't find me. He threw a rope
Akatupa kamba
and climbed the tallest wall in the city
na akapanda ukuta mrefu zaidi katika ule mji.
and fell on the other side.
Na akaanguka upande huo mwingine.
He looked back there
Akaangalia kule nyuma.
when he was to jump down.
Alipokuwa akiwa karibu kuruka sasa aangukie ng'ambo ile nyingine.
And he said what we always say where I was born.
Na akasema vile huwa watu wanaongea kule mhubiri amezaliwa huko Western Kenya.
Tunasemanga. You say, ngo.
Akasema no.
Ngo, ngo, ngo. Hamutanipata.
Hamtanipata.
Ngo. Then he dropped down.
Kisha akaanguka pande hiyo nyingine.
Little did he know he's dropping down in the city prison.
Kumbe hakujua hii ukuta refu ni ukuta ya jela, na huku ameangukia ndani ya gereza.
There was somebody seated there, those who watch over,
Kulikuwa na mtu anakaa pale akiangalia akiwa na machine gun.
with a machine gun. He said, no.
Akamwambia ngo,
Make the next step and you're a dead man.
piga hatua na unapata risasi.
You run away from problem, you end in more serious problem.
Na kwambia maisha haya unatorokea shida hii, unajikuta umeingia kwa shida zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I have a friend who went to Japan.
Niko na rafiki aliyeenda Japan.
He walked all over Kenya, he didn't find a girlfriend.
Alitembea Kenya yote hakupata msichana wa kuoa.
He even walked, he went through United Kisumu,
Alienda mpaka Kisumu.
where they bounce. They don't walk, they just bounce.
Mahali kule ambapo watu wa huko Kisumu huwa wana bounce, hawatembei.
Men and ladies, all of them bounce.
Wanaume kwa wanawake wote wanatembelea juu juu namna hii.
He didn't find anybody.
Hakupata mtu kule.
Then he went now, he said, these are boring people.
Akasema hawa watu wanaboesha.
He went and married a Japanese.
Akaenda akaoa Japanese.
Then he brought a Japanese to Nairobi.
Alafu akamleta Mjapanese Nairobi.
He said, now we shall be here for 2 days.
Akasema sasa tutakuwa hapa siku mbili.
Then we go to the western part.
Alafu twende sasa huko ushago huko magharibi ya Kenya.
I'm born in a village.
Mimi nimezaliwa kijijini.
It's called so and so.
Akamwambia mahali amezaliwa.
The lady said, you told me you were born in Nairobi.
Yule Mjapanese mdada akamwambia, si uliniambia umezaliwa Nairobi?
I have no time for villages.
Mimi sina muda wa kijiji.
I said, oh God,
Akasema Mungu wangu.
I thought mine was worse.
Akasema nilifikiri yangu ni shida kubwa.
I thought my wife was worse.
Niliambia?
I thought my wife was worse.
Nilifikiri ule mke wangu alikuwa mbaya mno.
At least mine goes to the village.
Angalau ule mke wangu huwa anaenda kijijini.
You run away from trouble.
Unatorokea shida, unajikuta kwa shida zaidi.
You end in more trouble. But today, hear from me.
Hivyo leo nisikieni, wakati shida imeingia, kabiliana na shida uso kwa uso.
When trouble strikes, deal with it face on. God has given you the power.
Mungu amekupatia nguvu.
He says in his Bible,
Anasema katika maandiko yake, nimewapa nguvu kukanyaga nyoka, hakuna kitakachowadhuru.
I give you power to tread upon scorpions. Nothing will hurt you. He told Joshua, there will be no man who will stand against you all the days of your life.
Akamwambia Yoshua, hakuna mtu atakayesimama kinyume na wewe maishani mwako mote.
As I was with Joshua, with Moses,
Kama nilivyokuwa na Musa,
I will be with you.
nitakuwa pamoja nawe.
Leave this place knowing.
Akajua,
Toka hapa ukijua,
toka hapa ukijua
God has ordained you
Mungu amekuweka wakfu uwe mshindi.
to be a winner. God has given you the capacity to deal with everything that comes.
Mungu amekupa uwezo kukabiliana na kila kitu inayokuja.
God cannot be a liar
Mungu hawezi akawa muongo
to put your life in the hands of somebody else.
akuweke katika mikono ya mtu mwingine.
If you have been walking like somebody rained on,
Kama umekuwa ukitembea kama kuku aliyenyeshewa, tembea kichwa juu.
now walk tall. Good things are coming.
We, maana mambo mazuri yanakuja.
Good things are coming.
Mambo mazuri yanakuja.
Walk tall.
Oh, pia.
Hallelujah.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So the question comes, what can I do?
Swali linakuja. Je, nitafanya nini?
If mathematics sum has a solution,
Kama hesabu iko na suluhisho, iko na formula,
it has a formula. Even the troubles that you go through have formula.
hata shida unayopitia iko na formula ya kuitatua katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Every beginning of the year,
Kila mwanzo wa mwaka
people make resolutions.
watu huwa wanafanya maamuzi.
Mwaka hii nitanunua gari.
Mwaka huu nitanunua gari, mwaka huu nitanunua shamba, mwaka huu nitafanya hiki.
Mwaka hii nitanunua shamba. This year I'll do this. December 31st,
Disemba tarehe 31 hujafanya chochote.
you have done nothing. The next day, first of next year,
Mwaka mwingine tarehe 1 ya mwaka unaendelea kufanya maazimio.
you are still resolutions. Resolutions after resolutions.
Unafanya maazimio baada ya maazimio.
Sit down and ask yourself,
Jikaa chini na ujiulize,
what can I do to change my situation?
je, nitafanya nini kubadilisha hali yangu?
What can I do to fulfill my promises?
Nitafanya nini kutimiza ahadi zangu?
That's why I'm here today.
Ndio maana niko hapa leo.
What do I need to succeed?
Je, ninataka nini ndio nifanikiwe?
Before we get to this question,
Kabla tufikie maswali haya, tunataka kuangalia kingine.
we look at another one. Where do we always lay our blame when we fail?
Je, huwa tunalaumu nani tunapoanguka?
Whom do we blame?
Ni nani huwa tunalaumu?
Adam blames his wife.
Adam alimlaumu mkewe.
God said, why have you done this?
Mungu akauliza, mbona umefanya hiki?
He said, the wife you gave me.
Akasema, mke ulionipatia.
He apportioned blame to somebody else.
Akaweka lawama kwa mtu mwingine.
And then there was another man in the Bible.
Na kulikuwa na mtu mwingine kwa Biblia, siwezi nikamsoma,
I can't read it. But he was in a group of impotent people.
lakini alikuwa katikati ya wanaume ambaye hawana nguvu ya kupata watoto ama ya kuzalisha.
Well, I don't know. I think let's say they were sick people. They don't go in.
Okay, thank you.
Hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. They were
Samahani, alikuwa katikati ya watu ambaye wamepooza. Asante, thank you.
amen, amen. Yeah, so. They were They were gathered at a certain pool.
Walikuwa wamekusanyika kwenye kisima fulani.
An angel used to come and disturb the pool.
Kuna malaika alikuwa anakuja anatibua yale maji.
Whoever goes in first
Yoyote anayeenda pale wa kwanza anapokea uponyaji.
received the healing. Jesus passed there. Jesus passed there.
Yesu akapita katika mahali pale.
He found a guy who had been there for 38 years.
Akakutana na jamaa ambaye alikuwa amekaa kwenye ile kisima ama ile birika kwa miaka 38.
You tell us, I've suffered, brother. I've suffered so long.
Akasema nimeteseka.
No, people tell us,
Unajua watu huwa wanatuambia, ndugu nimeteseka sana, nimeteseka sana.
preacher, I've really suffered.
Mimi nimeteseka sana.
How long?
Kwa muda gani?
2 years.
Miaka 2 ya mateso.
I've looked for a child. 2 years.
Nimetafuta mtoto miaka 2.
Some have looked for the child for 20 years.
Sasa nataka kukutangazia kuna wale wametafuta mtoto kwa miaka 20.
This guy for 38 years,
Huyu jamaa miaka 38 amekaa mahali moja akiwa na shida yake.
seated in one place with his troubles. He wakes up on them. He wakes up on them.
Anaamka pale.
He sleeps on them.
Anaamka akiwa na ile shida, analala akiwa na ile shida.
He can't run away from them.
Hakukimbia shida zake kwa miaka 38.
For 38 years. I've come to tell you, God does not forget.
Nimekuja nikwambie, Mungu wetu hasahau.
Even after 38 years,
Kwa hata kama ni miaka 38, Mungu atakutembelea.
God will give you a visitation. There were so many places in Israel
Kulikuwa na mahali kwingi Israeli
where Christ Jesus would have gone.
ambako Yesu angetembea, lakini maana anakupenda, akaambia wanafunzi, akaambia wafuasi wake,
But because he loves you, he told the disciples, he told his assistant, like the governor would say, like the way governor would say,
kama vile governor angeweza kusema tunaenda Kimana, lakini hebu tusalimie mtu fulani hapa pia.
we are going to Kimana, but let's greet somebody here. He stopped the motorcade
Na anabadilisha ule msafara wa magari ili kusalimia mtu hata labda hana heshima sana.
to greet a useless person there. You are useless in the eyes of people,
Wewe unadharaulika kwa macho ya wanadamu, lakini uko wa muhimu kwa macho ya Mungu.
but very important in the eyes of God. Jesus, to talk with him face to face.
Yesu kuongea na yule jamaa uso kwa uso.
Even as we are saved today,
Hata sisi ambaye tumeokoka leo hatuwezi,
we can't. We worship him by faith.
tunamwabudu kwa imani.
We say, Lord, I can see you.
Tunasema Yesu, ninaweza kukuona.
But for the impotent man,
Lakini kwa watu ambao ni wale waliokuwa wagonjwa,
people that are useless in the society,
watu ambao walidharaulika katika jamii,
people follow you when you are useful.
watu wanakufuata wakati wewe ni wa maana, lakini Yesu akapita katikati yao.
Jesus passed by. Can I tell you how great people walk?
Ninataka kukuambia vile watu wakuu huwa wanatembea.
They are always practicing.
Huwa wanajifunza kila saa.
They walk like this.
Huwa wanatembea namna hii.
You try to walk like this without money.
Wewe tembea eti ukijisikia na pesa hauna, utakuwa mgonjwa upelekwe hospitali.
You'll be sick, you'll go to hospital. There's a time we went to Intercontinental with my wife.
Kuna wakati tulienda hoteli ya Intercontinental na mke wangu.
We were invited there.
Tulikuwa tumekaribishwa pale.
We had never seen it, gone in. We were seeing from afar.
Tulikuwa hatukuonekana tukiingia, lakini tulionekana hata kabla hatujaingia kwa hoteli.
I told my wife, don't let me down.
Nikaambia mke wangu, usiniangushe tafadhali.
This is Intercontinental.
Hii ni Intercontinental.
She said, that one I know.
Akasema hiyo najua.
Relax.
Wewe tulia tu mzee.
She put on 6-inch shoe.
Akaweka kiatu inchi 6.
Then our car used to smoke.
Alafu gari yetu ilikuwaga na moshi wakati huo.
So we went and parked it some corner of the city
Tukaenda kuiweka huko mbali katika mji.
and went to look at the taxis.
Na tukaenda tukatafuta taksi ya nguvu.
We went to the one which is brand new.
Tukaenda kwa ile taksi ambayo ni mpya.
We sat behind.
Tukakaa nyuma.
We were taken to Intercontinental.
Tukapelekwa Intercontinental.
We alighted.
Tukashuka.
Now, Mama never asked me how I'm going to walk.
Mke wangu hakuuliza vile nitatembea.
But me, I was watching her.
Lakini nilikuwa namuangalia.
She was counting steps like this.
Alikuwa akihesabu hatua namna hii.
And then I was following on the other side.
Alafu nami nilikuwa nafuata pole pole pande ile nyingine.
We were welcomed.
Tukakaribishwa.
Welcome, sir.
Karibu saa.
When you are welcomed, you change the Swahili.
Wakati unakaribishwa hivyo unabadilisha hata lugha.
You say, Mna habari hapa.
Unasema habari ya hapa.
You look like you have been abroad for too long. You don't know Swahili.
Unakaa kama umekaa nje ya nchi tangu uzaliwe, umekuja tu.
And then Mama looked at me.
Alafu mama akaniangalia.
I was walking. This shoulder was, this one was down.
Alafu nilikuwa natembea bega moja juu namna hii.
So when we finished the meeting, we went and talked.
Wakati tulipomaliza mkutano tukaenda kuongea.
So she asked me, why walk with the shoulder like this?
Akaniuliza, mbona ulikuwa unatembea bega moja umeinua juu namna hii?
I said, you know, you ladies,
Nikamwambia, unajua nyinyi akina dada mnatembea hivi, lakini sisi tunatembea hivi
you walk like this. But us, we walk this way because there's too much money this side.
maana kuna pesa nyingi hapa imejaa namna hiyo, inatupeleka namna hii.
So it is pulling us on the other side. Hallelujah.
Haleluya!
So Jesus walked there.
Hivyo Yesu akatembea pale.
The Bible says there were many people.
Biblia inasema kulikuwa na watu wengi, watu wengi, lakini akaenda kwa mmoja.
Many people. But he went to one. Hallelujah.
Haleluya!
You are born many, but God will pick you out.
Mumezaliwa wengi, lakini Mungu atakuchagua katikati ya wengi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. No one has driven in your family.
Hakuna yoyote ameendesha gari kwa jamii yenu,
You will be the one to begin to drive.
lakini wewe utaanza kuendesha gari.
And he found the guy.
Na akamkuta yule jamaa, akamwambia, bwana,
He said, Chief, what are you doing here?
unafanya nini hapa?
Well, you have been here for too long.
Umekuwa hapa muda mrefu sana.
He said, 38 years.
Akasema miaka 38.
Why?
Kwa nini?
I've been unwell.
Nimekuwa mgonjwa.
Then he asked him, would you like to be healed?
Akamuuliza, ungetaka kuwa mzima?
He said, there is no man.
Akasema sina mtu.
Every time I go,
Kila wakati nikienda,
somebody goes to take my blessing.
mtu anaenda anachukua baraka yangu.
People are sitting for 38 years
Watu wamekaa miaka 38 katika shida zao, wakilaumu wengine, wakilaumu wenzi wao wa maisha, wakilaumu jamii zao.
with their trouble, blaming others, blaming the spouse, blaming their family, wishing to have been born Kikuyu,
Ukitamani ungezaliwa Mkikuyu,
wishing to have been born Masai.
ukitamani kama tu ningezaliwa Masai.
When I want to get it,
Kile unachotaka kukipata mwingine amechukua.
another one has taken it. These people don't love me.
Hawa watu hawanipendi, hawa watu wameharibu maisha yangu.
These people have messed my life. Since I got married, my life has been so bad.
Tangu niolewe maisha yangu yamekuwa shida tupu.
I have come to tell you today,
Nimekuja nikwambie leo, acha kulaumu watu.
stop blaming people. Jesus is asking you a question.
Yesu anakuuliza swali, ungetaka kupona?
Would you like to be healed? Oh, hallelujah.
Haleluya!
Don't point at who is responsible.
Usinyooshe kidole kwa mtu kumlaumu.
No one is responsible.
Hapana mtu ambaye anaweza akazuia baraka yako.
God cannot be so unfair
Mungu hawezi akawa dhalimu
to put your destiny in the hands of another man.
aweke hatima yako kwa mkono ya mwanadamu.
God cannot be so unfair
Mungu hawezi akawa dhalimu
to put your future in the hands of your spouse.
aweke siku zako za baadaye kwa mikono ya mtu fulani.
And others blame the government.
Wengine wanalaumu serikali,
They take litter
wanachukua takataka kutoka kwa nyumba zao,
from their house. They throw it at the doorstep.
wanatupa hapo tu nje ya boma zao, inaanza kunuka,
It begins to smell. Then they blame the city council of Nairobi.
alafu wanaanza kulaumu serikali ya kaunti.
They don't know the government is you and I.
Hawajui serikali ni wewe na mimi.
There was a president in the United States.
Kulikuwa na rais kule Marekani,
His name was John Kennedy.
jina lake aliitwa John Kennedy.
He told the American people,
Alifundisha watu wa Marekani, akawaambia katika mkutano,
he told them in a meeting, stop asking people
acheni kuambia watu
what the government can do for you.
kile ambacho serikali inaweza kuwafanyia.
Begin to ask yourself,
Anzeni kujiambia wenyewe ni nini naweza kufanyia serikali.
what can I do for the government? Hallelujah.
Haleluya!
Begin to tell people, why did God put me here?
Anza kuambia watu, kwa nini Mungu ameniweka hapa?
What do I have to change my situation?
Ni nini naweza kufanya kubadilisha hali yangu na hali ya watu ambao wamenizunguka?
And the situation of those who are around me. I've come to warn you,
Nimekuja nikuonye siku ya leo,
stop, stop
acha
the blame game.
tabia ya kulaumu laumu watu.
Carry it on your shoulder.
Beba kwa mabega yako.
God allows any problem in your life and gives you the provision to overcome it.
Mungu anaruhusu matatizo yaje kwa maisha yako na anakuletea njia ya kutatua hayo matatizo.
Even now, what you are passing through now,
Hata hivi sasa kile unachopitia leo ni kama mlima,
it is like a mountain, but it will be flattened.
lakini itakuwa tambarare.
Hallelujah.
Haleluya!
It will be flattened.
Itakuwa tambarare.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
You people live in Kenya, you have never seen ice.
Nyinyi watu wa Kenya sijui kama mmewahi kuona barafu, tunaona kwa Kilimanjaro, on top of Kilimanjaro.
If you pour ice
Kama ukimwaga barafu
in the highway,
katika highway,
it will be like a mountain.
ukimwaga barafu kwenye barabara kuu itakuwa kama mlima.
When you come with your car
Ukija na gari lako na uone hiyo barafu, unajua ni nini kinakujia?
and you see it, you know what comes out of you? Now the devil.
Sasa shetani huyu.
Now we are in trouble.
Sasa tuko kwa shida.
Now the devil.
Sasa angalia shetani.
Now we are in trouble.
Sasa tuko kwa shida.
Not knowing it is barafu.
Bila kujua kwamba ile ni barafu.
Wait for the sun.
Subiri jua itayeyuka.
It will melt. God addressed somebody. The song these people are singing, Zerubbabel.
Mungu akaongelesha mtu, ule wimbo wanakwaya wameimba kuhusu Zerubabeli.
Who are you
Wewe ni nani mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli?
before my servant Zerubbabel? Who are you?
Wewe ni nani?
You mountain, before my servant Zerubbabel.
Wewe mlima mkuu, mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli utakuwa tambarare.
You will be flattened. God is addressing your mountain now.
Mungu anazungumza na tatizo lako leo.
It will be flattened.
Itakuwa tambarare, haitakuweko tena, haitakuweko tena.
It will be no more. It will be no more. Stop blaming others.
Acha kulaumu wengine, chukua silaha yako mwenyewe.
Take your own weapon. And today people die
Na leo watu hufa
when there is nobody chasing them.
kukiwa hakuna mtu anawafukuza,
They magnify trouble and problems.
wanapanua shida na matatizo.
This thing is life.
Mambo haya ni maisha.
No, this meeting is life.
Hii mkutano inapeperushwa live.
My wife will read it.
Mke wangu ataenda kuona haya.
One time she was knocking the gate.
Siku moja alikuwa akipiga hodi kwenye mlango.
She opened the gate.
Akafungua mlango.
Immediately she opened,
Mara alipofungua,
the lights in the village, in the area where I live, went off.
kufungua tu mlango wa kwetu, mataa yote mahali tunaishi yakazimika.
There was a blackout.
Kulikuwa na blackout.
She has never come in the compound when there is a blackout.
Hajawahi kuja kwenye compound yetu kukiwa na giza totoro.
And I planted many trees.
Na nilikuwa nimeotesha miti mingi.
So she came.
Kisha akaja.
Now she's not walking free.
Sasa hatembei akiwa huru.
She's walking as she looks for trouble.
Anatembea akitafuta shida.
Then she saw some tree.
Akaona mti.
She made that tree, she made the head.
Akaona mti, kwa huo mti akasema si hii ni kichwa ya mtu?
She put the hand.
Na si hii ni mikono ya mtu?
And she began to run.
Na akaanza kukimbia.
And she said, "Daddy, kuna mtu kwa miti."
Daddy, kuna mtu amekuingia kwa boma.
She fell down.
Akaanguka chini.
I woke her up.
Nikamwamsha.
I had nothing in the hand.
Sikuwa na chochote mkononi.
I only pretended to be a man, strong man.
Nilijifanya tu kuwa mwanamume shujaa.
I said, "Come, come before me."
Nikasema kuja, kuja mpenzi.
You know, we men, even if you don't have anything, you pretend to be tough.
Twende. Unajua sisi wanaume hata kama unaogopa kwa ndani unajifanya kwa nje uko mkali.
I said, "What?
Nikamwambia wapi huyo mtu? Wapi huyo mtu?
Where?"
Wapi huyo mtu?
But the truth is that if we saw somebody, we'll all run away.
Lakini ukweli kama hata tungekuta kuna mtu kwa boma, oh, mguu nisaidie.
So we came.
Tukaingia.
When we were just about,
Wakati tuko karibu,
lights came back.
mataa yakarudi, stima ikarudi.
Then she saw.
Kisha akaona kumbe ilikuwa tu mti.
Kumbe it was just a tree. Now she was not in my hand.
Sasa akaniachilia mkono.
I said, "Where?"
Nikauliza kwani ameenda wapi?
She was gone.
Ameenda.
She said,
Akasema kumbe ilikuwa tu mti.
"Kumbe it was just a tree." Let me tell you today, it is just a tree.
Wacha nikwambie leo, hata hiyo shida unaona inakushtua ni mti tu.
Relax.
Ni mti tu.
Relax. Don't run and fall away.
Usikimbie na uanze kujiumiza bure.
Relax.
Wewe tulia.
In Jesus' name.
Tulia kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now stop blaming anybody.
Acha kulaumu watu.
Now I want to finish.
Sasa nataka kumalizia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then let's go back to our question.
Sasa turudi kwa maswali yetu.
What then can I do to be successful?
Ni nini nitafanya niweze kufanikiwa?
In the book of Joshua chapter 1,
Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, hiki ndicho ambacho Mungu anasema.
this is what God said. Verse 8.
Mstari wa 8.
This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do all according to all that is written in. For then You make progress. And for then shall you have good success.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
If I take 5 minutes from your program,
Kama nitachukua dakika 5 kutoka kwa programu yako,
forgive me.
nisamehe, lakini mbinguni lazima tuingie.
But we must enter heaven. Amen.
Amen.
We must enter heaven.
Lazima tuingie mbinguni.
After all these things around,
Baada ya mambo haya yote ya hii dunia, lazima tuingie mbinguni.
we must enter heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
Your success is pegged on three things.
Mafanikio yako yanazunguka kwa haya mambo matatu.
Now we have come to the itself.
Sasa tumeingia kwenyewe kwenye kina, uso kwa uso.
Head on. Your success is pegged on three things.
Mafanikio yako yanazunguka haya mambo matatu.
How you deal with those three things
Jinsi utakavyokabiliana na hayo mambo matatu itaamua
will determine whether you will succeed or fail,
kama utafanikiwa ama utaanguka,
whether you will be ordinary or extraordinary,
kama utakuwa wa kawaida ama utakuwa mtu asiye wa kawaida, kama utakuwa mrefu au mfupi,
whether you will be tall or short, whether you live in prosperity or poverty,
kama utaishi kwa utajiri au kwa ufukara,
whether you will be a successful husband or a shame to your children.
kama utakuwa mume aliyefanikiwa ama utakuwa mzee ambaye ni aibu hata kwa watoto wake.
Those things and those characters are only three.
Hayo mambo ni matatu tunataka kukuelezea.
Hallelujah.
Haleluya.
How to deal with God.
Jinsi ya kukabiliana na Mungu.
That is one.
Hilo ni jambo la kwanza.
How to deal with a guy called self.
Jinsi ya kukabiliana na kitu kinaitwa nafsi,
And how to deal with the neighbor.
na jinsi unavyokabiliana na jirani yako.
Even all commandments
Hata amri zote 10 za Mungu
are combined in the three.
zimefunganishwa kwa hizi tatu.
Disciples came to Jesus.
Wanafunzi wakaja kwa Yesu,
Tell us,
tuambie amri iliyo kuu zaidi ni gani?
which is the greatest commandment? He answered direct.
Akajibu moja kwa moja,
The greatest commandment.
amri iliyo kuu zaidi,
The Lord is one.
Bwana ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is one.
Bwana ni mmoja.
The Lord cannot share his glory.
Bwana Mungu hawezi akashiriki utukufu wake na yoyote.
The Lord is one. The Lord is one.
Mungu ni mmoja.
I've come to Kimana to tell you.
Nimekuja niwaambie hapa Kimana,
The Lord is one.
Mungu ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
He cannot share his glory.
Hauwezi ukashiriki utukufu wa Mungu.
There is a Catholic song that says,
Kuna wimbo ambao huwa unasema,
Raha kidogo, Mungu te kidogo. Raha something kidogo, kitu kidogo. Hiyo wimbo ni mzuri. I don't know, I'm not a singer, but dance kidogo, Mungu kidogo.
hiyo wimbo ya kidogo kidogo, Mungu kidogo, kula hii kidogo, Mungu kidogo.
Kidogo kidogo.
Hiyo wimbo, siko mwimbaji, lakini kuna wimbo inaendaga namna hiyo.
Kapombe kidogo, Mungu kidogo. God is what?
Mungu ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
God is one.
Mungu ni mmoja.
Let me remind you.
Wacha nikukumbushe.
God is a jealousy God.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
He cannot share his glory with somebody else.
Hawezi akashiriki utukufu wake na yoyote.
Mchungaji Bishop, there was a guy in the Bible.
Kuna mtu ambaye yuko kwenye Biblia
He was called King Ahaziah, I think.
alikuwa anaitwa Mfalme Ahazia.
Ahaziah. He fell in the lattice.
Akaanguka.
Nafikiri kwa ngazi, lattice must be.
Akaanguka kwa ngazi.
Ngazi tu.
Ngazi.
Ngazi umetembea hiyo ngazi miaka 10 na unaanguka. The other day, I went to the bathroom
Siku hiyo ingine nilienda kwenye bathroom kuoga
and I fell in the bathroom.
na nikaanguka kwa bathroom.
I fell on my back.
Nikaangukia mgongo wangu.
I said, when the devil is defeated out there,
Nikasema hivi shetani akishindwa kule nje anakufuata kwa bathroom.
he follows you in the bathroom. I've washed, bathed in this bathroom for 12 years,
Nimeogea kwa bathroom ya hii nyumba miaka 12.
and I'm falling my back.
Na leo ninaanguka kwa mgongo wangu kwa bathroom yangu.
I was on the way to hospital.
Nilikuwa naelekea hospitali.
We shall fall in the bathroom.
Tutaanguka kwenye bathroom zetu.
We shall fall on the lattice.
Tutaanguka kwenye ngazi.
But what you do after you fall
Lakini unachofanya baada ya kuanguka
will determine whether God is one
kitaamua kama Mungu ni mmoja ama ni wawili.
or whether there are two. Me, when I fell, I said, oh my God,
Mimi nilipoanguka nikasema, ee Mungu wangu,
heal my back, and I'm old, I'm an old man, I'm a man.
niponye mgongo wangu, maana mimi ni mzee.
Mwanamume bila mgongo. Nitafanyaje? Nitaambia mama nini? And God healed me.
Na Mungu akaniponya.
Now I can do it
Sasa naweza kufanya matizi kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. But our friend King Uzziah,
Lakini rafiki yetu mfalme Uzia alipoanguka
when he fell, he sent his people to talk to the Beelzebub,
akatuma watu wake waende waongee na Beelzebubu, mungu wa Ekroni.
the god of Ekron. Ask them whether I will recover or die.
Wakaenda kuuliza hao mamiungu, je, nitapona ama nitakufa?
God sent a prophet.
Mungu akatuma nabii wakataze hao watu kwenda kwa waganga, waulize,
Stop those fellows. Ask them, is it because there's no God
je, ni kwa sababu hakuna Mungu kwamba mnaenda kwa Beelzebubu?
that you sent to Beelzebub? Tell your master, you will fall.
Ambieni bwana wenu utaanguka na hutawahi kupona.
You will not recover. Hallelujah.
Haleluya!
There are people here who want to campaign.
Kuna watu hapa wanataka viti vya siasa hapa hapa.
Here. I want to tell you, go with God.
Nataka kuambia, enda na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
King David told this fellow was called who? Goliath.
Mfalme Daudi akaambia huyu jamaa aitwaye Goliati,
You come to me with arrows and spears.
unanijia kwa upanga na mkuki,
I come to you in the name of God.
ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Go with God. He will not disappoint you.
Tembea na Mungu na hata kuaibisha.
They'll say, ameishiwa, ndio anakuja huko, ameishiwa. Ameishiwa nini? Hata naishiwa na kesho nitapata. Go with God.
Enda na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God, he told him, God is one.
Biblia ikasema Mungu ni mmoja.
Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na nguvu zako zote.
Full stop.
Kituo.
Mama hapo.
Kaa hapo.
Then let's talk.
Acha tuongee.
Love your neighbor
Na umpende jirani yako vile unavyojipenda mwenyewe.
the way you love yourself. If you hate yourself, then hate your neighbor. Pumba.
Kama unajichukia wewe mwenyewe, basi chukie jirani yako.
But as for God, no comparison.
Lakini kwa Mungu hakuna kulinganishwa.
How you deal with God will determine.
Vile unavyotenda mbele za Mungu itaamua.
The seed you give to God will determine.
Mbegu unayotoa kwa Mungu itaamua.
The president, when you bring him,
Wakati unapomleta rais,
your leader, when you bring him,
kiongozi wako unapomleta, jinsi unavyomkaribisha,
the way you welcome him, he will exhaust what he was carrying or go with it.
ataweza kutoa kila kitu alikuwa nayo, ama anaweza arudi nayo.
People on earth,
Watu wa dunia hii wanaamka wakiwa na mambo matatu:
they wake up with three things. How to serve God,
jinsi ya kutumikia Mungu,
how to serve self,
jinsi ya kujitumikia wenyewe,
how to serve the neighbor.
jinsi ya kutumikia jirani.
These three people, you cannot avoid them.
Hao watu watatu huwezi ukajizuia nao.
The neighbor is anybody who is not yourself.
Jirani ni yeyote ambaye si wewe,
And self is that guy you are carrying.
na ubinafsi, nafsi ni ile nafsi ambayo unaibeba wewe mwenyewe, alafu Mungu wa mbinguni.
And then God in heaven. But for today, I'll only say God.
Lakini leo nitasema tu Mungu, kisha nitakuja kwa jirani,
Then I'll come to the neighbor and come to self another day.
alafu nitakuja kwa binafsi siku hiyo nyingine.
How you deal with God
Vile unavyotenda kwa Mungu
will determine how you'll be in 2022.
itaamua vile utakuwa 2022.
If you put him on his seat,
Itakuweka kwenye kiti, utaona utukufu wa Mungu.
you will see his glory. If you call him in your situation,
Ukimuita kwa hali yako, utaona utukufu wa Mungu.
you will see his glory. He says in the book of Hebrews chapter 11 verse 6,
Anasema kwa Waebrania 11 mstari wa 6,
those who, and I'm paraphrasing,
na ninaenda kuifafanua.
Those who wish to come to me in 2022,
Wale wanaotaka kunijia mwaka wa 2022, wale wanaotaka kuniomba chochote, wale wanaotaka kubisha milango ya kwangu, wale wanaotaka kufanya biashara nami, wale wanaotaka niwaongoze mahali wanapoenda, lazima waamini
those who want to ask anything from me, those who want to knock my door, those who want to do business with me, those who want me to accompany them where they're going, must believe that God is God
ya kuwa Mungu ni Mungu.
and that he is a rewarder to them who seek him diligently.
Mimi nitawadhawabu, nitawapa zawadi wanaonitafuta kwa bidii.
This closing of our eyes
Hii kufunga kwetu kwa macho na kupiga magoti ilikuwa tu ishara ya unyenyekevu.
and kneeling down was just a sign of humility. That is surrender.
Hiyo ni ishara ya kusurrender.
There's a guy who greeted me in town there.
Kuna mtu aliyenisalimia huko town akasema, "Baraza, habari bwana."
He said, "Baraza, habari bwana." Then when I came near, he said,
Nilipokuja hapa akasema,
"I wanted you to spare some 5,000 for me."
"Ninataka unipatie 5,000."
Wewe unaitaita mimi tu alafu unataka 5,000.
Wewe unaniita tu kienyeji alafu unataka 5,000.
Nilikuwa naye sikumpatia.
Nilikuwa nao, lakini jinsi alivyoniita kimadharau sikumpatia.
Welcome me the way I deserve. I'll give you what is in my pocket.
Nikaribishe jinsi ninavyostahili na nitakupatia kilicho kwenye mfuko wangu.
And one day Jesus looked at people and said, "Now you guys,
Na wakati watu walipomwangalia Yesu, Yesu akasema, "Je, nyinyi mnasema mimi ni nani?"
whom do you say I am?" Say a prophet,
Wengine wakasema nabii,
Elijah,
wengine wakasema Elijah,
and one said the Son of God.
na wengine wakasema mwana wa Mungu.
According to your faith, receive it in 2022.
Kulingana na imani yako, pokea 2022 vile unavyomuona Yesu.
If your God is Elijah,
Kama Mungu wako ni Elijah,
you will receive the portion of Elijah.
utapokea kiwango cha Elijah.
If your God is Jeremiah,
Kama Mungu wako ni Yeremia,
you will receive the gifts of people like Jeremiah.
utapokea vipawa kiasi cha Yeremia.
But if your God is the Almighty,
Lakini kama Mungu wako ni Mungu mkuu,
you will receive the gift of the Almighty.
utapokea kipawa cha Mungu mkuu.
He took Peter aside.
Akamchukua Petro kando
And you, whom do you say I am?
na akauliza Petero, "Na wewe Petero unasema mimi ni nani?"
You are the Son of the living God.
Petero akasema, "Wewe ni mwana wa Mungu uliye hai."
He said, that revelation,
Akasema, ufunuo huo, juu ya ufunuo huo nitajenga kanisa lako, nitajenga ufalme wako, nitajenga jamii yako, nitajenga hali yako ya kifedha.
upon that revelation, I will build your church. I'll build your kingdom. I'll build your family. I'll build your finances. The gates of hell will not prevail.
Milango ya kuzimu haitakushinda.
Upon that revelation, the people of Kimana, you will not be the same.
Juu ya ufunuo huo, watu wa Kimana, utabaki ulivyokuwa tena.
Put God where he deserves
Mweke Mungu mahali anastahili kuwa na utaona utukufu wa Mungu.
and see the glory of God. Surrender to him.
Hivyo jitoe kwake.
It is not you that liveth, but the Lord who liveth in you.
Si wewe uishie, ni Mungu aishie ndani yako.
Your family is difficult to deal with
Kuna jamii ni ngumu kudeal nazo,
because you are dealing with a job which is not yours.
maana unafanya mambo ambayo si yako.
Bring it to God.
Mletee Mungu hayo mambo.
And then my last example,
Alafu mfano wangu wa mwisho kabla tuombe.
before I pray.
Haleluya.
My last example.
Mfano wetu wa mwisho.
Another guy came to Jesus
Jamaa mwingine akaja kwa Yesu
with a kid who used to foam.
na mtoto ambaye alikuwa akitapika, anatokwa na pofu
And he has suffered.
na ameteseka.
No, there are some problems you want to run away from them, but you can't run away from them.
Unajua kuna shida unataka kuzikimbia, lakini zenyewe hazibanduki kwako, haziondoki.
We prayed in somebody's house,
Tukaomba kwa nyumba ya mtu fulani
and the kid foamed.
na mtoto alikuwa mlemavu, akatapika,
He vomits. He stands. Now he comes even to jump on the visitors.
akakuja hata anarukia wageni.
There's saliva that comes all over.
Kuna mate ambayo yanatoka kila mahali, miguu iko namna hii.
The fingers are like this. So the parent took the child to the bedroom
Kwa hivyo wale wazazi wakaenda kumficha yule mtoto kwenye chumba cha ndani.
and akafunga mguu kwa kitanda asitoke.
Akafunga yule mtoto mguu, maana ni mlemavu, kwa kitanda ili asitoke kuleta aibu.
There are some troubles that are aibu,
Kuna matatizo yamekuwa aibu,
but you can't run away from them.
lakini hauwezi ukazikimbia.
This man came to Jesus.
Huyu mtu akaja kwa Yesu.
Jesus said, "How long has it been?"
Yesu akasema amekuwa hapa siku ngapi?
He said, "From birth.
Akasema kutoka kuzaliwa.
From the time he was born.
Tangia azaliwe anaanguka, karibu anakufa.
He falls down, almost to die.
I've even asked your disciples.
Hata nimeuliza wanafunzi wako, wamekataa kumponya.
They have refused to heal him. I've tried a man who prays from Mount Elgon.
Na kuna mtu anaombeana huko Mlima Elgon.
He has failed.
Ameshindwa.
I've even tried Lolongwe. There was a man from Tanzania called Lolongwe. Was it Lolongwe?
Loliondo.
I've even tried Loliondo.
Nimeenda mpaka Loliondo.
He has failed.
Ameshindwa.
I'm in trouble.
Oh, niko kwa shida.
Jesus got mad.
Yesu akakasirika.
How long shall I be with you?
Nitakuwa nanyi hadi lini?
And you are not bringing things to me.
Na hamniletei matatizo yenu.
Why did you go there when I'm here?
Kwa nini mnaenda Loliondo nikiwa hapa?
Bring the child to me.
Leta mtoto huyu kwangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bring the child
Nileteni mtoto huyu kwangu.
to me. Bring your trouble
Leta shida yako kwa Yesu.
to Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Immediately they brought.
Mara walipofika,
He said, you evil spirit.
akasema wewe roho chafu, toka kwa jina la Yesu.
Jesus' name. Mbafu. Hallelujah. The time I had been in Kapsabet for 10 days preaching,
Kuna wakati nilikuwa Kapsabet siku 10 nikihubiri, sauti imepotea.
sauti imepotea. Came to my house in the night.
Nikaja kwa nyumba yangu usiku.
My daughter used to talk in the night
Mtoto wangu alikuwa anaongeaga usiku peke yake.
alone. Then he falls down from the bed.
Alafu anaanguka anazimia.
I want to sleep.
Nataka kulala.
I wake up.
Naamka.
I'm tired 10 days.
Nimechoka siku 10 nikihubiri Kapsabet.
Mama naye ananisukuma.
Mama naye ananisukuma.
Usikii mtoto ni mgonjwa.
Usikii mtoto ni mgonjwa.
Na wewe unangorota.
Na wewe unangorota hapa.
Nikawa sina nguvu.
Nikawa sina nguvu, nimechoka.
Then I left.
Nikaamka.
I went to the bedroom.
Nikaenda kwa bedroom.
I opened the door.
Nikafungua mlango.
I said, because I have no sound. Hakuna, imepotea huko Kapsabet nikihubiri.
Nimehubiri mpaka sauti imepotea, kwa hivyo nikaongea nikiwa sina sauti.
I said,
Nikasema,
Yani I said, wewe,
Yaani nikamaanisha wewe toka.
toka. Then I stood like this so that the door is open.
Nikasimama hivi ili mlango iwe wazi. Nikasema toka.
Then I closed.
Nikafunga.
Up to today.
Mpaka leo hii.
Hallelujah. Jesus' name. The girl is grown up. She has finished masters.
Yule msichana saa hii ni mtu mzima, amemaliza master's degree yake.
She walks like this.
Anatembea hata yeye namna hiyo.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bring it to me.
Niletee shida yako, nitaitatua.
I will sort it out. Says the Lord Jesus.
Yesu anasema,
My brethren, the Lord keep you.
wapendwa wangu, Mungu awaweke, Bwana awahifadhi.
The Lord be with you. Always know.
Jueni kila wakati, hallelujah, kwamba si hayuko mbali Yesu kurudi, yuko karibu nawe.
Hallelujah. That is not far. He is near you. Always know.
Jua kila wakati
He will never promise.
aliahidi, hatawahi kuahidi na ashindwe kutimiza.
He will never promise and never fulfill. Always know what he has said about you, no man will stand in the way.
Jua kila wakati kile amesema juu yako, hakuna mtu atasimama kinyume nawe.
You will grow old, but he will fulfill.
Utakuwa mzee lakini utatimiza.
People will give you names, and the same people will change the names.
Watu watakupa majina na watu hao hao watabadilisha yale majina.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's somebody I found at home, he gave me many names.
Ni kuna mtu tulikutana naye kwetu nyumbani akanipa majina mengi.
Huyu, huyu, huyu.
Huyu, huyu, huyu.
Even in funerals, he tells people, unaona, he's not here.
Hata kwa mazishi anasema unaona hata hajakuja hii mazishi.
Ati mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu gani hakuji mazishi? In our home, if you fail mazishi,
Huko kwetu Western ukikosa kuja mazishi, we.
hey, I said, God, this man has given me many names.
Nikasema Mungu, huyu mtu amenibandika majina mengi ya madharau.
Give me an opportunity for him to know
Nipe nafasi atambue kwamba mimi si mtu mbaya.
that I'm not a bad man. Then one day they called the governor of Kakamega to attend a fundraising, and he didn't come. And then I came by what do they say in computer? Yani kama hutarajiwi. Hallelujah.
Siku moja walikuwa wamemuita governor wa kule kwetu Western Kenya kwa mchango fulani na ikawa hajakuja. Sasa mimi bila kutarajiwa nikaingia.
Wakasema tumekubaliana wewe ndio utakuwa guest of honor.
Hapo hapo tu dakika wakasema sasa wewe maana umekuja na governor amekosekana, wewe ndio utakuwa mgeni wa heshima.
Wakasema rudi huko kwenu ukuje vizuri.
Rudi kwenu uje vizuri.
So Nikarudi kwetu, nikaanza kuja vizuri.
Nikarudi kwetu nikasema sasa nitakuja vizuri.
Wakanikuta huko kama kwa lami huko sasa na ni hapa. Wakanichezea sana. Mimi sikuwa nimechezewa maishani. Wakanichezea, wakinisifu sana.
Wakanisifu kweli kweli.
Nikaenda kuingia hapo nikaanza kupanda miti. Na mimi kama ningekuwa naweza I can act. So hata kupanda miti napanda kama governor mwenyewe. Nikapanda nikamaliza.
Nikapanda nikamaliza.
Then I went to kuhutubia kwa mkutano hapo wa mama watu wote, watu kama 2000. Then now inside there I felt like going somewhere Msalani, Msalani, si Msalani ama Msalabani.
Msalani.
Then as I was being escorted to Msalani,
Nilipokuwa nimeenda msalani,
I met the fellow who has given me names.
nikakutana na yule jamaa amenipatia majina.
I said, Chief, what are you doing here?
Nikamuuliza, bwana chief, unafanya nini hapa?
He said, I'm just walking on the periphery.
Akaniambia, mimi ninatembea tu, sina mwelekeo.
My daughter was here.
Binti yangu alikuwa hapa,
He was found in immoral things.
alikutikana kwa mambo ya uzinzi.
So they expelled the daughter and he was in Form 4.
Kwa hivyo amemfukuza shule na alikuwa form 4.
So I'm just in the periphery.
Kwa hivyo mimi niko hapo tu, hata sina mwelekeo.
We have the daughter at home.
Tuko na binti yetu akiwa form 4 amefukuzwa shule.
I said, God, thank you.
Nikasema asante Mungu, nafasi imetokelezea.
An opportunity has come. I said, what is the name of your daughter?
Nikauliza binti yako anaitwa nani?
He gave me the name. He said, come with me.
Akanipatia jina. Nikamwambia njoo na mimi.
As I went back, I told the principal,
Niliporudi kwa ile shule nikaambia principal, huyu jamaa ni binamu yangu, ni kazini yangu, na mtoto wake ni niece wangu.
this man is my cousin. His daughter is my niece. Whatever he has done,
Chochote kile amefanya ninachukua, ninawajibika, muregeshe shuleni.
I take responsibility. Bring him back. He said, I'll call the board of governors.
Akasema nitaita bodi ya governor.
And the kid was brought back.
Na yule mtoto, yule binti alikubaliwa tena shuleni,
And he went ahead to pass and go to the best school,
na akapita mtihani akaenda shule nzuri kule university.
to university. The man who had given me names
Yule jamaa alikuwa amenipa majina ya madharau,
changed my names one by one.
akabadilisha yale majina ya madharau moja baada ya nyingine.
Don't stand there trying to defend yourself.
Usikae hapo eti unajaribu kujitetea.
Unaniita mjinga.
Unaniita mjinga?
Mimi nikwambie hivi.
Mimi nakwambia hivi,
Even when they call you mjinga,
hata wakikuita mjinga, usirudi nyuma, usilipishe kisasi.
don't go back. Don't hit back. Go to the mirror and find out why they're calling you mjinga.
Enda kwenye kioo, angalia kwa nini wanasema wewe mjinga.
Unaweza kuwa unafanya ujinga ujinga
Unaweza wewe unafanya ujinga ujinga na utoto utoto, mtu mzima.
na utoto utoto. Mtu mzima unapatikana nyuma ya manyumba hivi usiku, unatafuta nini? Ujinga ujinga. Alafu mtu akikwambia ujinga unaanza kucomplain. Enda uangalie ujinga gani unafanya, uachane. In Jesus' name.
Amen.
The Lord be with you.
Bwana awe pamoja nanyi.
The Lord keep you.
Bwana awaeke.
The Lord protect you.
Bwana awalinde.
The Lord lift you from one place to another.
Bwana awainue mahali pamoja hadi mahali pengine.
The Lord give you the meaning
Bwana awape maana ya yeye ni nani.
of who he is. Hallelujah.
Hallelujah.
When I fell sick
Nilipokuwa mgonjwa
in 2020,
mwaka wa 2020,
ulcers broke in my stomach.
nikawa na vidonda vya tumbo vimepasuka kwa tumbo langu.
I lost 6 pints
Nikawa nimepoteza painti 6
of blood.
ya damu.
I was a dying man.
Nilikuwa mtu anayekufa.
I never knew I had that problem.
Sikujua kwamba niko na shida namna hiyo katika mwili wangu.
In my bed,
Katika kitanda changu
everybody around me was dying.
kila mtu alikuwa anakufa.
I saw my children saying,
Nikaona watoto wangu wakisema, "Dadi, hautakufa.
Daddy, you will not die. We have refused.
Tumekataa.
You have served God all through.
Umetumikia Mungu miaka yote, hautakufa dadi."
You will not die. I said, God, you mean there is still hope
Nikasema, Mungu, yaani bado kwa hii hali kuna matumaini kwa ajili yangu.
for me? God came and revealed to me,
Mungu akaja akanifunulia, mimi sijamalizana na wewe, utatoka kwa hiki kitanda.
I'm not through with you. You will come out from this bed. I walked out of hostel
Nikatoka kwenye hospitali
in a motorcade of 7 cars.
nikiwa nimesindikizwa na magari 7. Mungu ameniponya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
You will go in dying.
Utaenda ukiwa unakufa, utarudi kama rais ukisindikizwa.
You come out in a motorcade. If the Lord be with you.
Bwana awe pamoja naye.
I've seen him.
Nimemuona, nimemhubiri, ninaweza kukiri leo Bwana ni mmoja.
I've preached him. I can confess today, the Lord is one. Let us stand up.
Tusimame kwa miguu yetu.
Today, as we prepare in the afternoon
Tunapojiandaa kwa shughuli ya adhuhuri ya leo,
to plant something somewhere,
tuweze kupanda kitu mahali,
let me assure you,
wacha niwahakikishie,
you are not doing to this mchungaji.
hamfanyi kwa ajili ya huyu mchungaji,
You are doing to him.
tunafanya kwa ajili ya Bwana.
Nasema kwa Kiswahili,
Narudia kwa Kiswahili,
fukuza umasikini Afrika.
fukuza umaskini Afrika.
Did you hear me?
Umenisikia?
Repeat after me.
Rudia nyuma yangu.
Tufukuze
Tufukuze umaskini Afrika.
umasikini Afrika. Sana sana men. Men.
Sana sana wanaume.
Men.
Wanaume,
Fukuza umasikini Afrika.
fukuza umasikini Afrika.
When a man has no money,
Wakati mwanaume hana hela,
he enters his house through the back door.
anaingia boma yake kwa mlango wa nyuma
And he runs straight to the bedroom.
na anakimbia kwenye bedroom,
And even if the windows are not open, there's no enough air, he closes his face even with the blanket.
na hata kama dirisha zimefungwa za nyumba bado anajifunika na blanketi hata uso wake.
God will open doors
Mungu atafungua milango unapoenda kutoa na kusimama na kazi ya Mungu leo.
as you give this afternoon. There was Christmas, I didn't have anything.
Mimi wakati wa Krismasi sikuwa na chochote.
Some Christmas huko nyuma.
Ni Christmas za nyuma, sio ya juzi, saa hii niko na kitu.
Sahi niko na kitu. Then we went out.
Alafu tukatoka.
I told my children, this is your Christmas like the other Christmas.
Nikaambia watoto wangu,
Mnasikia?
nikaenda kwa boma nikamwambia, hii Christmas hii ni ya kujipanga, sio kama zingine.
Ukikunywa soda, no chips.
Ukinywa soda hakuna chips.
Ukikula chips, no soda.
Ukila chips hakuna soda, chagua.
Have I made myself clear?
Nikawauliza, mumenielewa vizuri?
They say, yes, Daddy.
Wakasema ndio daddy.
Then Mama pulled me back.
Alafu mama akaniita kando.
And she stood where I was.
Akasimama mahali nilikuwa.
She said, listen to me, all of you.
Akawaambia watoto, akasema nisikilizeni nyote.
This is special Christmas.
Hii ni Krismasi special.
Eat whatever you want to eat. I will pay.
Kula chochote unataka kula, mimi mama nitalipa.
I stepped further behind.
Nikarudi nyuma hatua kadhaa.
They came, all of them, to her.
Wote wakaja kwake.
Hata nguo sina.
Hata nguo sina na viatu.
Na viatu. Maduka iko wapi?
Maduka iko wapi?
Chukua viatu.
Chukua kiatu.
Chukua nguo.
Chukua nguo.
I became the driver.
Mimi nikakuwa dereva wao.
Just following. When they have gone in the shop, I stand in the door.
Wakati wako kwa duka ndani, mimi nasimama mlangoni.
I follow them when they go.
Ninawafuata wanapoenda.
I said, God, visit me.
Nikaambia Mungu, nitembelee Mungu.
Nitabaki nyuma.
Nitabaki nyuma.
There's even a time I went to knock my gate, nobody was opening.
Kuna siku hata nagonga mlango wangu sifunguliwi.
Wewe ukuangi na kifungu. But when God gave me a visitation,
Lakini Mungu aliponitembelea, oh hallelujah,
oh hallelujah, my shame disappeared.
aibu yangu ikaondoka.
I came home like the way a man comes.
Ninakuja nyumbani kama mwanaume ameingia kwa boma yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say, mama, pigeni laini.
Ninaambia mama, piga line, watoto nyuma yako.
Watoto nyuma yako.
Number 1 kuja.
Kachapa mama na 20,000 kwenda.
Pa.
Next.
Wa pili.
10 kwenda. Pumbafu. Hallelujah. When God gives you a visitation,
Wakati Mungu amekutembelea, kutakuwa na furaha, kutakuwa na kicheko.
there will be joy. There will be laughter. That's why every first of every year,
Ndio maana kila mwanzo ya mwaka
they say Happy New Year.
wanasema Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
It is happiness
Ni furaha
that if you don't have, is taken away.
kwamba ukiwa hauna inachukuliwa.
Thank you so much for allowing me to stand here.
Asante sana kwa kuniruhusu nisimame hapa.
Now, when you are above 60,
Ukiwa na zaidi ya miaka 60,
you are not controlled even time.
hautawaliwi kuhusu masaa.
Because it's even a miracle for you to go an hour or 45 minutes.
Maana ni muujiza hata wewe kuhubiri kwa dakika 45. Kwa hivyo kama utafaulu zaidi ya hiyo, Unaachiwa tu.
I'm sure if my son was here,
Na uhakika kama kijana wangu angekuwa hapa,
he was watching me, he would be watching me carefully,
angekuwa ananiangalia vizuri kama nitaanguka ili aje aniinue.
whether I'm going to fall, so that he can come to lift me. But if I've gone extra of your time, the Lord forgive me and let the Lord be glorified.
Lakini kama nimezidisha muda ni sawa tu, Mungu atukuzwe.
I want to pray all of you
Nataka kuwaombea nyote mnapojitoa kutoa matoleo yenu saa 8 na mnapojiandaa kutoa, kwamba hata miradi yako ulio nayo kule nje, hata zenyewe unapotoa kwa kazi ya Mungu, nazo miradi yako itainuka.
as you give in the afternoon, as you also prepare to give, that even your own project out there will also stand. In Jesus' name. Hiyo duka hiyo unataka kufunga usifunge, nimesema.
Hiyo duka unataka kufunga usifunge.
Kaa hapo kwa imani.
Kaa kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hao watoto wamefukuzwa kwa shule,
Hawa watoto wamefukuzwa kwa shule, warudi kwa jina la Yesu.
warudi. In Jesus' name. Warudi kesho.
Warudi kesho kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. The Lord will open.
Mungu atafungua milango.
Hiyo ulcers inafuata wewe, ilikuwa kwangu.
Hiyo ulcers ambayo inataka kukuua, hiyo ilikuwa kwangu, inatembea tembea.
Ilikuwa kwangu. Inatembea tembea, iambie umetoka kwa mhubiri unanitafuta nini? Iende pale ingine.
Kwenda kabisa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
In Jesus name.
Hiyo corona ambayo watu hatujui ni jina la Kiswahili na bado iko China, uambie iende pahali inastahili kwenda.
Hiyo corona ambayo hata hatujui jina yake ya Kiswahili, ambie irudi mahali inafaa kuwa.
Lift our hands to the Lord.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Father, in the name of Jesus, we thank you for Kimana.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya Kimana.
We thank you for sharing with us
Tunakushukuru kwa ajili ya kushiriki nasi.
your faithfulness.
Wewe ni mwaminifu.
Now we release your blessing upon the people of Kimana.
Tunaachilia baraka zako katika watu wa Kimana.
We release your blessing to that mama there, to that young man there, to that lady there, to those leaders who have come here.
Tunaachilia baraka zako. Yule mama pale, huyo kijana pale, huyo binti pale, hawa viongozi ambao umewaleta hapa leo.
Lord, they have come here because they know with you all things are possible.
Baba, wamekuja hapa, hata wanajua kwa wewe mambo yote yanawezekana.
Lord, walk with them.
Bwana, tembea na wao wanapotoka nje, wanaporudi ndani, waonyeshe ni baraka ukiwa pamoja nao.
When they go out, when they come in, show them it is well when you are with them. Bless their endeavors.
Wabariki wote, bariki shauku ya mioyo yao, timiza.
Bless their desires. Fulfill it. And anybody who came with an issue,
Na yoyote ambaye amekuja na jambo kama ya yule ambaye alikuwa na jambo ya miaka 38, Bwana azungumze nawe, Mungu akuondoe kwa hiyo shida.
like the one of 38 years, may the Lord talk to you. May the Lord call you out of that problem. Receive your miracle.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako.
Receive your miracle. Receive your miracle. It will be well with you.
Itakuwa sawa na wewe, itakuwa sawa na wewe.
It will be well with you. Those who have been threatened, you will see next week.
Wale ambao wametishiwa, utaona wiki ijayo,
We will be arrested next week.
eti utakamatwa wiki ijayo.
We are overthrowing it now.
Tunang'oa hiyo kitisho.
I command it in the name of Jesus.
Ninaamuru katika jina la Yesu, itakuwa sawa na wewe, itakuwa sawa na wewe.
It will be well with you. It will be well with you. All plans of the enemy, all schemes of the enemy,
Kila mipango ya shetani, kila mipango ya shetani,
all that the enemy has planned,
kila shetani alichopanda, tunaking'oa, tunaangusha, tunaangusha, tunakishinda.
we overthrow, we overturn, we overthrow, we overturn. It will be well with you.
Itakuwa sawa na wewe, itakuwa sawa na wewe.
It will be well with you. I protect that family.
Ninalinda jamii hiyo, ninatangaza ulinzi kwa jamii hiyo, ninatangaza ulinzi kwa hiyo ndoa.
I protect that family. I protect that marriage. That man was moved out.
Huyo mtu ambaye ametoka pale nje, huyo mwanamke ambaye amekimbia boma yake, rudi, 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 rudi.
That woman was moved out. Come back. Come back. Come back. Come back. Hallelujah.
Hallelujah.
Those finances that have disappeared, we call them back.
Hizo fedha ambazo zimepotea tunaziita zirudi.
You be the head and not the tail.
Utakuwa kichwa wala sio mkia.
In the name of the Father and of the Son and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And the people of God say amen.
Watu wa Mungu waseme amen.
Now, Mchungaji, I say this.
Kwa mchungaji nasema haya.
You know,
Unajua
the book of Numbers.
kitabu cha Hesabu,
It says, so and so gave birth to so and so, gave birth to so and so, gave birth to so and so, gave birth to Judah, gave birth to Jesus.
unajua inasemaga fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akazaa Yuda, Yuda akazaa huyu, na Yesu akazaliwa.
So I asked,
So nikauliza mchungaji,
Pastor, these people of old days were only giving birth to one child?
hao watu wa siku za zamani kwani walikuwa tu wakipata mtoto mmoja?
He said, no.
Nikaambiwa hapana.
Even in a family of 8,
Hata kwa jamii ya watu 8 Mungu huwa anaona mtu mmoja na anamuinua juu zaidi, Anamuinua, anamchagua katikati ya wengi.
God sees one person. He takes him out. He takes him out. And he follows the lineage of that person.
Na Mungu anafuatilia line ya huyo mtu.
He leaves them ordinary.
Anaacha wale wa kawaida, anachukua asiye wa kawaida.
He takes extraordinary. May you be the extraordinary in your family.
Ninakuombea uwe yule atakayechaguliwa na Mungu kuwa asiye wa kawaida.
In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, and the people of God say amen.
Katika jina la Baba, katika jina la Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu. Na watu wa Mungu waseme amen.
God be with you.
Mungu awe pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tumshangilie Bwana kwa makofi tunapokaa chini. Asante sana. That was a very timely word. Nitaomba tu watu wetu msiondoke, msiamke amke kwa saa hii. Na tunajua ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa sema amen. Siri ya mafanikio si tumeambiwa na umesikiliza kwa makini. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka wakati huu tukiwa tumetulia, alafu niwaambie kile ambacho kitafuata. Tupate mwimbaji mmoja wa kibinafsi atupatie wimbo ambao tutaenda kumtukuza Mungu, alafu nitawapa mwelekeo. Nitaomba tu msiondoke ondoke, ndio niwape mwelekeo kile ambacho tutakifanya kutoka sasa. Kunaye mwimbaji, Praise the Lord, Betty ako na wimbo anaenda kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutambua uwepo wa wachungaji ambao wako nasi kwa ibada hii yetu ya leo. Wachungaji ambao wameweza kuwa nasi kwa ibada. Najua wengine watakuja baada ya ibada zao. Hatukutaka kulazimisha watu lazima waingie ibada yetu. Hata kama mimi ni askofu katika area hii, nilitaka tu kuwapa watu nafasi wawe na ibada zao, lakini kuna wale ambao yamkini tuko na wao. Kuna mchungaji katikati yetu? Kuna wachungaji katikati yetu? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitampa mchungaji wetu kutoka kanisa letu la Iltilal, Mchungaji Mokoi, aweze kutusalimia. Watu wa mic, mchangamke mic kuzisanitize kupatia wale wanaoongea. Naomba mchangamke. Naomba mchangamke. Basi baada ya hapo tukiwa tumetulia, tunaomba tusiondoke. Wamama pia mtaongojea kwanza. Tafadhali mtaongoja, mtaenda kutusavia baadaye kidogo. Tunaomba tu mtulie kwanza, alafu nitawapa mwelekeo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Na salimiane katika jina la Yesu. Basi kwa majina yangu ninaitwa Pastor Peter Mokoi na mimi ni mchungaji kutoka PEFA Itilal